Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribishe sana ndani ya chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo hii nakuletea makala yanayohusu kombe la dunia. Kombe la dunia linaendelea ndani ya mataifa matatu, kwa maana taifa la Marekani, Canada pamoja na Mexico. Hivi sasa ni hatua ya makundi. Timu nyingi zimeshacheza raundi mbili, lakini zingine zinakamilisha raundi ya pili kuendea raundi ya mwisho, raundi ya tatu. Sasa kinachofanyika kwenye kombe la dunia sio mpira bali ni ukatili. Kwa nini? Kwa sababu timu ambazo tulijizania labda zitaonyesha maajabu makubwa kwenye kombe la dunia zinakutana na ukatili mkubwa, na timu zile ambazo tulizania hazina chochote kile ambacho zinaweza zikaonyesha, basi na zenyewe zinajitutumua, zinaonyesha makali yake. Kwa mfano, nikianza na timu kama ya Cape Verde. Cape Verde wanashiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza kutoka ndani ya bara la Afrika. Raia wa nchi yao kwa maana ya idadi hawafiki hata watu 600,000, lakini wanaweza wakaonyesha kitu ambacho wengi kimewashangaza. Kwa mfano, wakicheza mechi yao ya kwanza kabisa dhidi ya Hispania, hawa ni mabingwa wa kombe lile ambalo lilifanyika pale kwa Madiba, Afrika ya Kusini mwaka 2010, wakitwaa hilo kombe. Mwisho wa siku na wenyewe wanajikuta wanaambulia sare mbele ya Cape Verde. Cape Verde vile vile wameendelea kuonyesha kwamba wao wanajua, wakicheza dhidi ya Uruguay wakionyesha tena umwamba wa kutoa sare ya 2-2. Hawa miamba ambao wamewahi kuchukua kombe la dunia Uruguay wakijikwaa mbele ya Cape Verde. Lakini vile vile ukiangalia timu kama Senegali, Senegali bwana wamekutana na kitu kizito, naweza nikasema. Mechi yao ya kwanza walicheza dhidi ya Ufaransa, timu ya Kylian Mbappe, waliweza kupoteza Senegali kwa jumla ya mabao 3-1. Lakini mchezo mwingine ambao umeweza kufanywa tena na hawa hawa Senegali kupokea kichapo cha jumla ya mabao 3-2 dhidi ya Norway. Unaweza ukashangaa akina Haaland wakiweza kuishushia kipigo kizito Senegali, kichapo cha mabao 3-2. Jambo ambalo limeweza kushangaza. Nikwambie tu kwamba Senegal wao ni mabingwa wa kombe la AFCON barani Afrika, lakini wanashindwa kutamba mbele ya timu kama Norway. Na kwa ujumla wake sasa, kwa upande wa Senegal wana kazi nzito ya kufanya kuhakikisha kwamba angalau mchezo wa mwisho wanashinda kwa mabao mengi zaidi. Ukiangalia timu kama DRC Congo, DR Congo hawa akina Mayele, mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Ureno na mchezo uliisha kwa sare ya 1-1. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba King Mayele kwa maana ya timu yake ya DR Congo wana kitu cha ziada ambacho pengine wanaweza kukionyesha na kikashangaza watu wengi. Lakini vile vile ukiangalia timu kama Ivory Coast, Ivory Coast yenyewe ipo katika mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba angalau mchezo wa mwisho wanapata matokeo na kufuzu kuingia raundi ya 32. Lakini ukiangalia kwa timu kama Misri, na wenyewe wana kibarua kizito kuhakikisha kwamba mchezo wa mwisho dhidi ya Irani wanapata matokeo, wanasonga mbele kuingia raundi ya 32. Lakini kadhalika Algeria na wenyewe wana kazi nzito ya kufanya kuhakikisha kwamba mchezo wa mwisho wanapata matokeo na kuweza kusogea kuingia raundi ya 32. Morocco na wenyewe wana nafasi ya kuhakikisha kwamba angalau mchezo wa mwisho wanatembeza kichapo wapate alama zitakazoweza kuwatosha kuingia hatua ya 32 bora. Lakini kwa Afrika Kusini na wenyewe ndio wana kazi nzito ya kufanya kuhakikisha kwamba mchezo wa mwisho wanapata mabao mengi zaidi ili kujiwekea katika nafasi ya kufuzu kama best loser katika raundi ya 32. Sasa unaweza kuona kwamba kombe la dunia la mwaka huu sio kombe la kitoto. Kila timu imejipanga kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho. Kwa mfano timu kama Senegal, watu wengi walidhani labda itaweza kuonyesha umaajabu yake kwa sababu ina wachezaji wakubwa na wamecheza vilabu tofauti tofauti kama kina Sadio Mane, akina Koulibaly, akina Mendy, akina Nicolas ambao wameweza kucheza mpaka bara la Ulaya kuonyesha makucha yao, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanadondoka mpaka kwa Norway. Lakini ndo hivyo mpira jinsi ulivyo, wakati mwingine unakuwa na matokeo ya kikatili. Sasa unaweza kushangaa, kwa mfano Cape Verde wanashiriki kwa mara ya kwanza na idadi ya watu kwenye nchi yao ni ndogo sana, lakini wanashindana na timu kubwa ambazo zinatikisa kwenye michuano mbalimbali ya kombe la dunia kwa maana ya miaka tofauti tofauti. Kwa mfano Uruguay tunawafahamu ni wababe kwenye kombe la dunia, lakini ukiangalia kama Hispania wamesha Onyesha umwamba wao na ina wachezaji wakubwa kina Lamine Yamal, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuwafunga Cape Verde. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kombe la dunia la mwaka huu sio kombe la kitotototo. Kwa hiyo kila timu imejipanga na inaweza ikaonyesha kitu cha tofauti kwenye mashindano haya ya kombe la dunia. Waamuzi ambao wanachezesha michezo ya kombe la dunia wamekuwa bora sana, na jambo ambalo limekuwa la kipekee kwa shirikisho la soka duniani FIFA, wameamua kuwafungia kamera kichwani ambayo inamulika mbele. Yaani kama mwamuzi anapotizama basi na kamera inamulika. Manake kwamba mwamuzi anajihukumu mwenyewe. Kama maamuzi yake yataonekana yamekuwa tofauti, basi kamera itaweka ushahidi pale pale kwamba hapa wewe ulitizama lakini hukufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ndicho ambacho kimefanywa na shirikisho la soka duniani FIFA kuhakikisha kwamba waamuzi wanahukumu kwa haki pasipokuwa na upendeleo, ili kuondoa kwamba ile dhana kusema kwamba timu fulani imeonewa, mwamuzi fulani kaonea, mwamuzi fulani kafanya vile. Ndicho ambacho kinafanywa na shirikisho la soka duniani FIFA. Na kwa upande wangu mimi binafsi naweza nikasema kwamba safari hii timu za Afrika zina nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa kuzingatia maboresho ya waamuzi ambayo yamefanywa na shirikisho la soka duniani FIFA. Na kwa ujumla wake mechi zote ni za ushindani. Sema changamoto ni kwamba mechi zingine kwa muda wa Afrika Mashariki mechi zinapigwa usiku sana, lakini kwa mechi zile ambazo zinachezwa kwa wakati ambao ni rafiki zinavutia kwa kweli, zinavutia na watazamaji wanazifuatilia. Na kwa ujumla wake zimekuwa mechi ambazo zina ushindani wa hali ya juu sana. Kwa mfano ukiangalia hata michezo ya wenyeji kwa maana ya Mexico ambao tayari wamekwisha kufuzu raundi ya 32, Marekani ambao tayari na wenyewe wameweza kufuzu raundi ya 32, unaweza kuona wanajituma na wanacheza mpira ambao unakuwa wa kuvutia. Sasa kuna jambo la kushangaza ambalo limeweza kujitokeza ndani ya mashindano haya ya kombe la dunia. Hapa naizungumzia timu ya taifa ya Irani. Irani bwana, wamekuwa bora sana kwenye mashindano haya ya kombe la dunia. Mechi mbili walizocheza wamepata suluhu. Waliweza kutoa suluhu dhidi ya New Zealand, lakini vile vile wametoa suluhu dhidi ya Ubelgiji. Ubelgiji ambayo ina Kevin De Bruyne, ina mchezaji kama Romelu Lukaku, wanashindwa kuifunga timu ya taifa ya Irani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hakuna timu ambayo imekwenda kule kutalii. Kila timu kule imekwenda kuonyesha jambo la tofauti kwenye haya mashindano ya kombe la dunia. Na kwa ujumla wake kombe ni zuri kwa maana ya mashindano yanavutia na kila timu inaonyesha kile kitu ambacho iko nacho na wachezaji wanajituma. Na hapa kwa timu ambazo zinatamani kusajili kama vilabu vya Simba na Yanga vinaweza vikaweka kibunda cha kueleweka, basi wachungulie kule kwenye kombe la dunia kule. Kwa mfano yule golikipa ama mlinda mlango wa timu ya Cape Verde ameonekana kwa bora sana. Kwa hiyo kama kuna timu inajiweza, ina kibunda, ina pesa, ina mpunga, basi ifanye usajili kwenye hawa wachezaji ambao tunaona wanang'ara ndani ya kombe la dunia. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hebu ni dondoshe komenti. Nani unamwona anaenda kuwa bingwa wa michuano hii ya kombe la dunia mwaka huu 2026? Na timu gani ndani ya bara la Afrika inaweza ikacheza fainali ama ikacheza nusu fainali ama ikafika hatua ya robo fainali? Dondosha hapo comment yako, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Mnyasa Media tuko hapa kukuletea dondoo zote za kimichezo. Baki nasi na endelea kufuatilia makala zetu na video zetu ambazo tunaziweka hapa hapa ndani ya channel yetu ipendwa Mnyasa Media, lakini vile vile tunapatikana Facebook, Instagram, Thread pamoja na TikTok. Tufuatilie nako huko tunapatikana. Shukrani sana, endelea kuwa nasi.